Onyesho lililopita.
Wewe, simama hapa. Mbavu. Mama, nataka kuongea na wewe kitu kimoja. Wakati mwenye nyumba ananipa madaraka ya kusimamia nyumba zote hapa ulikuwepo? Haya, mwenye nyumba hapo nje ana duka, ushae kununua hapo vitu kwake? Wameweka duka hapo nje ili wapangaji wote tumchangie mwenye nyumba.
Sasa hilo duka baba mwenye nyumba kaniwekea mimi. Masuala ya kununua kitu mimi nanunua kwa nafasi yangu.
Ehe.
Wala hayakuhusu wala nini kwa taarifa yako. Lazima ninunue kwake. Kama nimekopa, kama nimeibiwa, kama nimeongwa. Mimi najua kule unanitaka.
Koma wewe.
Kulia. Ah, mjinga mimi.
Jinga wewe. Mama, una kitu gani wewe?
Niangalie vizuri. Umeniona?
Nakuuliza wewe una kitu gani wewe mama wewe?
Umeniona vizuri kitu gani? Unataka kitu gani?
Hujana nitafuta.
Unataka kitu gani kwangu? Sema unachotaka nikupe. Unataka nini mtoto?
Mama,
Kama unataka wewe ongea. Sema tu unasemaje.
mimi kupewa madaraka hapa imaanishi kwamba wewe unaweza kujibebisha kwangu na kutaka kitu gani.
Mimi najua kabisa unanitaka. Tulia.
Toka hapa usini.
Tulia.
Mimi natoka.
Nimekwambia leo utoki.
Nisikilize nikwambie.
Hakuna kwenda sehemu yoyote, sitaki kusikia chochote.
Juli, nisikilize Juli nikwambie.
Ndio nimeshasema.
Unajua mimi ni mwanaume, sipendi zizano zako, sawa? Utakuja tuumizane pasipo na sababu.
Nimeshasema leo utoki, leo utoki kwa nini lakini rudi huko ndani.
Wewe unataka nini wewe?
Sitaki chochote.
Unatafuta nini?
Leo hutoki humu ndani.
Nitakuja nikuumize, unajua.
Niumize leo hutoki humu ndani. Lakini mbona unakuwa mbishi wewe lakini?
Wewe nani kaka? Njoo. Samanini. Naona mnafanya uhuru kikao.
Hivi unajua unanitia aibu wewe?
We kaka.
Bro, sijaongea na wewe, naongea na mke wangu. Nakuja kwenye kikao chako.
Okay.
Sio unavyonitia aibu.
Fanyeni haraka, sina muda wa kupoteza. Mama. Ehe. Nataka kufahamu kwamba mnapiga kelele za nini wakati wapangaji wengine wamelala? Mnajua kabisa kuna watu wanaumwa magonjwa ya moyo.
Baby, mpaka kuna vitu vinanipita.
Afadhali umekuja.
Yaani niko nakaanga samaki.
Hawa mbwa wanapigana ndani. Huyu tena hapa ambaye alikuwa anampiga mwenzake, mwanamke ndiye anampiga mwanaume.
Mama.
Na huyu mwanaume kabisa yuko ndani analia kama mtoto wa kike.
Wewe Kulia. Hivi nyinyi mmekaa kuchunguza maisha ya watu tu.
Ehe.
Kwa hiyo hamna shughuli za kufanya. Kwa hiyo unataka mimi nifugwe kama unavyofugwa wewe na mkeo, si ndio maana yake?
We, usitaki kuniharibia usiku hapa.
Nini?
Mimi kumpikia au masotojo na kumpa mapenzi sio na mtawala. Hayo ni malezi bibi, nimefundishwa huko.
Kwa malezi gani unampa wewe mkeo?
Na hayo malezi gani anakupiga?
Kumwacha hivyo na midevu? Kumwacha na madevu kama Jemdedi?
Kaa kimya. Unamfokea nani wewe? Kaka, hapa umepanga ama umejenga?
Wewe umejenga?
Na nataka tu nikuulize kwamba umepanga umejenga.
Wewe umejenga?
Sasa kama umepanga, hakuruhusiwi kelele za aina yoyote ile hapa. Wakati kwenye kikao baba alisemaje? Baba alisema kwamba mimi ni nani hapa?
Wewe ni msimamizi wa hii nyumba pamoja na wanaoishi humu.
Ehe. Wote. Haya, nyinyi mnagombana mkivunja milango, kweli mna pesa ya kununua milango nyinyi?
Kwa hiyo mmekosa kazi za kufanya mpaka mtusikilize sisi tunagombana ndani, mnaleta mambo yenu ya kipumbavu.
Wewe usinichune wangu hivyo wewe.
Tumechoka mambo yenu, tumechoka mambo yenu bwana. He?
Hapa niwaambie tu ukweli kwamba mimi nimeachiwa hapa nyumba, nilinde nyumba, nilinde na watu ambao wanakaa kwenye nyumba.
Wewe hujapewa ruhusa kutuchunga sisi, umepewa ruhusa ya kusimamia hii nyumba, basi simamia nyumba bro.
Wembe wa kuuza chakula kitamu. Napata sauti.
Nisikilize Kulia.
Sawa, sawa, haina shida
Nisikilize kwa umakini sana. Mimi ni mtoto wa kiume, unanisikia? Alafu kugombana katika nyumba ni jambo la kawaida sana.
Ndio.
Sijaona mizozo kati yenu wewe na mkeo kwa sababu unamsikiza sana mkeo.
Ehe.
Usitake mimi nilelewe na mke wangu kama wewe unavyolelewa, sawa eh?
Mimi naliona mke wangu.
It's up to you. Utajua mwenyewe, ila mimi nimemaanisha yani. Mke wangu tuondoke.
Wewe bisha miguu mirefu kana nilio hapo kangalo.
Wewe! Ba.
Nyinyi
Kwanza mlichotuitia hapa ni nini? Maana mnatupotezea tu muda wetu.
we dada wewe, nakutafuta wewe, nakutafuta nakwambia. Ipo siku utajua kama mimi Pendo au kitu gani bibi.
Ehe. Kile ndio. Sawa sawa.
Siku nitakuja
Unanijua? Nakutamani, nakwambia nakutamani wewe. Tulia. Baby toa Uamuzi.
Muguse mke wangu uje uone, muguse.
Toa uamuzi.
Muguse uje uone. Nataka nifahamu kwamba wewe mnagombania nini? Ehe. Cha kwanza hicho. Alafu cha pili nachokitafuta hapa, hamna mwezi hata hamna siku ya kukaa hapa. Nataka muhame hapa. Hey. Hao muachane tu kabisa. Wewe uende kijijini, uache mtoto akae mwenyewe, nyie muondoke.
Wewe oje mdeti.
Basi. Eh.
Tusikilizane, sawa?
Ehe.
Wewe mwenyewe mpangaji kama nilivyo mimi. Kwa hiyo huna mamlaka kunihamisha katika nyumba wala sio dalali wangu. Sio, unanielewa eh?
Ehe.
Hutambui kodi yangu inaisha lini? Hutambui kodi yangu nimelipia lini katika hii nyumba. Kwa hiyo tusipangiane bro.
Kaka, nikuulize kitu. Wewe hii nyumba ulijenga?
Mume wangu,
Eh.
acha kubishana nao. Cha msingi mpigie mwenye nyumba tu.
Sio kwamba
Au sio kubishana nao kabisa.
Kwa nini nimpigie mwenye nyumba kwa kazi gani?
Yaani sisi yule mwenye nyumba akikata uzi leo, akikata mbao tunazika nyumba yetu.
Eti.
Mimi kuishi na maisha ninayoishi na mke wangu sitaki uyafuatilie.
Ehe. Okay.
Kabisa.
Tunaelewana eh?
Ehe.
Mwanzo na mwisho leo utaama wewe badala yangu.
Ehe. Wewe, kwa hiyo mnapata dharau gani ya kuniacha mimi hapa naongea kama mwenye nyumba?
Baby sikia, kazi ndogo.
Eh.
Hawa tunawakatia umeme chumbani kwao ngutu, na usiku wa kila tunapiga mawe juu ya bati.
Eh.
Piga mawe ya kutosha.
Usiku mimi silali.